Za sekondari hizi hapa. Ehe. Ujenzi wa hema umeshaanza. Tunawakaribisha watu wote kwa ajili ya kusapoti baada zetu, kufuatilia. Mungu awabariki sana. Kazi ya ujenzi wa hema hapa Lulanzi, tunawakaribisha watu wote. Na hapa tumefika kwenye mto, macho yametutoka kama nini. Yes, harakati za ujenzi wa hema zinaendelea, na hapa tumefika kwenye mto fulani, tunavusha miti kwa ajili ya ujenzi wa hema. Hii ni Kibaha Town. Madhabahu hii itaanza hapa, na hii ni kwa ajili ya maandalizi ya hema ya maombezi. Na hapa tuko tunavuka mto tukiwa tumebeba vitendea kazi. Nitoe wito kwa watu wote mnaoishi Dar es Salaam, Morogoro, naishi Pwani, naishi Tanga na mikoa mingine na nchi zingine. Ni Prophet Charles hapa. Tunachapa kazi ya kitume hapa. Hii ni kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi wa kituo kikubwa kabisa cha maombezi ambacho kitaanza huduma zake hivi punde, lakini ujenzi unaendelea. Tuwakaribishe watu wote, unaweza ukasupport hapa. Tunashughulika na miti, tushughulika na mbao, tutashughulika na bati, tutashughulika na misumari, tutashughulika na simenti. Yako mambo mengi. Barikiwe. Sione. Wawili hapa lazima twende hapa. Haya, twende. Twende. Inapanda huko. Twende. Haya, zuia huko. Zuia huko. Zuia huko. Isirudi. Hapa mjambo. Tuko hapa tunapambana hapa. Amen. Zuia huko. Zuia sirudi. Ah, bwana we. Wewe kijingi. Haya. Toe wito pia kwa watu wote kwa ajili ya kuweza kusapoti maono haya makubwa, na Yesu atakubariki. Mbele yetu kama unavyotazama ni hospitali hiyo, na hapa kutakuwa na hospitali ya kiroho. Leteni wagonjwa wataponywa hapa. Utashuhudia kwa macho yako miujiza mikubwa. Na hiyo huko chini ndiyo kambi yetu. Yes, God is good. Everything works for good. Na unavyoona mwanzo huu, inasema Biblia, don't dismay the small beginning. Hata si tunasema this is not a small beginning. Tunaona ni utukufu na Yesu ametusaidia. Ya, huo ni mji unaouona mbele yako. Kwa hiyo tuko hapa tunatazamana na hospitali. Yes, miujiza itatendeka hapa ya kila rangi. Mataifa mbalimbali watakuja kumwabudu Mungu wetu na wataondoka wakifurahi, maana watapokea majibu yao katika ardhi hii. Mateso yatakoma, vicheko vitaonekana. Waliolaaniwa watabarikiwa hapa, laana zitavunjwa. Hivyo nikukaribishe wewe unayenisikiliza. Mimi ni Prophet Charles, ndiye ninayekuletea habari hizi. Mungu akubariki sana. Karibu tujenge pamoja kwa ajili ya baraka. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu, kazi imeanza ya maandalizi ya kupiga hema kama unavyoona ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa huduma yetu. Hapa nilipo ni katika eneo la hema na hatua za ujenzi wa hema la maombezi kwa watu wa Dar es Salaam, watu wa Pwani, watu wa Morogoro na nchi nzima na mataifa mengine. Haya ndiyo maandalizi ya awali Hayo sasa hema imekwisha kuanza kuandaliwa hapa, na Mungu ni mwema, ametusaidia. Amen. Hivyo kwa watu wote tunawakaribisha kwa ajili ya huduma hii, na Mungu wetu ni mwema. Karibuni sana sana sana, na Yesu atawatendea mema. Mbele yetu kama nilivyokwisha kusema, kuna majengo ya hospitali unayaona, na sisi tupo karibu kabisa nayo, na ndipo huduma yetu itakuwa. Hii ni hospitali ya kiroho, watu wataponywa hapa, watu watafunguliwa hapa, watu watabarikiwa hapa pia. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote, na Mungu ni mwaminifu. Kama unavyotazama, tuko karibu na hospitali kwa sababu hii ni huduma ya kiroho. Kwa hiyo watu wataponywa hapa, na Mungu ametusaidia eneo kubwa sana kwa sababu ya maono makubwa pia. Amen.